Jumatano tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 7 2020, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mapya yaibuka ishu ya Morrison, Simba sasa kuoga mamilioni. Na habari nyingine nasema Sane aanza matizi mzuka juu Bayern. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Magwiri asema tupo fiti kwenye ulinzi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema mkurugenzi wa SportPesa Tarimba Abasi ajitosa kuwania ubunge Kinondoni. Na habari nyingine kubwa inasema Azam FC na Simba Sports Club zagongana kwa nyota Mwili Jumba. Ambani ashtushwa na kipigo cha Yanga asema nilipinga usajili wa Ikpe. Na habari nyingine nasema Real Madrid kutoa ubingwa wa La Liga Alhamisi. Zuchu anatarajia kufanya show ya aina yake Julai 18. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili Ismail asema sasa nasuka upya kikosi Yanga. Serikali yasema fainali FA mashabiki watapungua. Jeshi Stars yasafishia njia JKT Mbweni. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu leo, Yanga kupoza jeraha kwa Singida. Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Simba na Namungo zasogeza mbele Simba Day. Conte yupo tayari kuondoka Inter Milan. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga waapa kumaliza machungu kwa Singida United. Azam nao waipiga mkwara Mtibwa Sugar. Simba Yanga zaingiza milioni 269. Na habari nyingine nasema Lipuli Ruvu Shooting Police Tanzania watakata VPL. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam vitani. Nyambui atangaza kugombea tena RT. COSOTA yahamia rasmi Wizara ya Habari. Boko mchezaji bora Juni 2020. Na habari nyingine nasema Namungo ya utaka ubingwa wa FA. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yataja wa kusajiliwa. Wamo wa kimataifa wawili, striker na beki, huku pia ikimulika wengine kutoka wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema siri Yanga Azam kuitaka nafasi ya pili. Sosha bado ana imani ya kufuzu UEFA. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Simba, Loko atoa kauli dili la Morrison. Ratiba ya ligi kuu leo ni Yanga Sports Club versus Singida United kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Namungo FC wanashusha mziki mnene. Premier League leo Jumatano, Man City versus Bournemouth saa 2 kamili usiku katika dimba la Etihad. Simba waanza na yule kocha Mkongo. Wavamia klabu za ligi kuu bara kuchomoa mastaa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema waamuzi Simba Yanga wakili tulishangilia. Hapa wenyewe wamefunguka kila kitu katika mchezo na Na nani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Arsenal FC versus Liverpool FC. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema naondoka, Klopp awashtua mashabiki Liverpool wakosa raha. Tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, Real Madrid ilivyojipanga kumnasa Mbappe kibabe. Na gazeti Championi Jumatano ya leo linapambwa na habari kubwa inasema dakika 90 tu huyu Luis kashindikana. Ni rekodi kali za Luis Simba, Yanga hawataki kumsikia. Katakata ya pita Yanga, mastaa kibao chali wapya hawa hapa. Jangwani sasa kumenoga, Faridi Musa huyo Yanga. Na habari nyingine nasema Madrid kutoa ubingwa La Liga kesho. Na habari nyingine nasema Yanga yashtukia ishu ya Morrison, ataweka kambini tena jamani. Simba Sports Club yafunika tuzo bara. Ni gazeti Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo.